Joto la siasa linazidi kusheheni humu nchini, mirengo yote ikijipigia debe tayari kwa uchaguzi mkuu mwaka wa 2022. Naibu wa Rais katika ziara yake ya Mombasa ameendelea kujipigia debe na kushikilia suala la mwananchi wa kawaida kusikizwa na kuhusishwa.
Hatukupatiwa na mtu, hatukushurutishwa na mtu, hatukupatiwa na kikundi chochote. Kwa hivyo mimi nawaambia mapema mchana, wacheni kujipatia kazi ya bure.
Kufuatia suala la kuwa wanasiasa wanachochea wananchi, Ruto alisema kuwa yeye hajahusika kwa njia yoyote, huku akiwanyoshea wapinzani wake mkono.
Na ndio mnaona kuna msukumo mkubwa, kuna watu wengi ambao wanapanga njama eti mimi nawachochea watu wananchi wa pale chini. Wananchi hawa sijawachochea, umaskini na ukosefu wa kazi ndio imewachochea.
Aliandamana na viongozi mbalimbali akiwemo Mishi Mboko ambaye alikashifu suala la kuwahonga wawakilishi wadi ili kupitisha mswada wa BBI, wakati huo huo akiunga mkono azma ya naibu wa rais William Ruto.
Leo kwa sababu kuna kitu pana, ndio maana watu wanasema ni hongo, kwa sababu hii ni haki yake, lakini vile ilivyoletwa inatoa picha mbaya. Kwa hivyo ikitoka kule ikija kwenu, muhakikishe laki yako kwanza kibindoni, kisha uende ukapige kura.
Kwa sababu wewe uko na nia ya kutusaidia sisi watu wanyonge, uko na nia ya kusaidia hawa vijana ambao ndio wengi.
Akitoa ufadhili katika shule ya wavulana ya Immaculate Ndavaya, naibu wa rais alisema kuwa atazidi kufanya maendeleo eneo hilo na katika maendeleo mengine hapa nchini.
Tutatumia pesa ya serikali milioni 100 kila mwaka, kila constituency, ndio vijana wafanye biashara, kina mama wafanye biashara, tuondoe umaskini mashinani, tuzalishe uchumi.
Mtetezi wa wanyonge, makamu wa rais William Ruto ni kiongozi penda maendeleo, anatambua vijana, anatambua.